Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, watu wamekuwa wakiuliza why is it that mambo yanafanyika hapa nchini Kenya and Rachel Ruto, First Lady, amenyamaza. Rachel Ruto ambaye tunaamini ya kwamba ni mcha Mungu. Rachel Ruto ambaye tunaamini ya kwamba his husband ambaye ni rais wa Jamhuri la Kenya ni mcha Mungu. Why is it that mambo yanajaribu kufanyika hapa nchini Kenya? Hospitalini watu wanakufa because of SHA. And Rachel Ruto hajaweza kuchukua even a single second ku address Kenyans ama kuzungumza na Rais William Ruto ili aweze kurectify haya mambo ambayo yanajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. Why? In this video guys, you are going to be shocked. Unaenda kushangaa. Juu first of all, serikali ya William Ruto saizi venye tunaongea hivi inataka kumweka huyu mwanamke Mkamba ndani. They want to arrest her because amejaribu kuexpose ama ni yeye tu ndo mwanamke ama mama mboga ambaye amejitokeza kuconfront Rais William Ruto because of 20 million Kenyan shillings ambazo zimeweza kuendea wapi? Jesus Ministry, Jesus Winners Ministry. Unaona watu wangu, kando na Gen Zs jinsi ambavyo walikuwa wameplan ku occupy the church on Sunday, ni huyu ndo mwanamke peke yake na ni Mkamba ambaye amejitokeza pia kwenda pale akirepresent mama mbogas ili hizi 20 million Kenyan shillings ziweze kurejeshwa na ziweze kufiksiwa kwa SHA. Huyu mama amejam, na ndio maana unaona serikali inataka kumweka ndani. Sikiza chenye alisema.
Bishop Mwai, hata nimesikia huko na magazeti ya Inooro na Kamau asubuhi kukisemekana ati wewe ulitupa laini na yako na ya bibi yako kwa sababu majenzi wanasumbua wewe na masimu. Utupe, usike, ukule, ukunie, lakini milioni 20 tunaikujia. Huwezi pia pesa kama hiyo na mama mboga anakufa huku ni kukosa dawa. Na wewe Ruto, kama unasaidiaka watu kwa sababu ya huruma, saidia mimi kwanza nijue wewe uko na huruma ya Mungu. Kama ninapiga dawa hakuna, saizi hata ya pressure sina. Utafuta mimi munipe hii serikali ya Kenya Masiko munipe madawa. Kwa sababu huwezi kuwa unapea pasta pesa hiyo yote kasia hizi na wabama mboga na kufa huku. Serikali mauti, serikali takataka, na hakuna pasta huku Kenya atakaa na amani mkikula pesa yetu. Na wewe Mwai ukuni ama usikose, mnara hiyo pesa tunaendea, jenzi hizo pesa tunaendea tukufe. Kama hii ndio wakati ya kukufa tukufe na pesa mtutee. Serikali takataka. Kwendeni huko takataka ya serikali. Kama unasaidiaga watu ni huruma, unihurumie. Wewe President Masiko, kwenda huko takataka ya serikali. Na hakuna siku nitakupembeleza mpaka wakati nitapelekea dawa huko hospitali niache kukufa. Hata ninaulizaga utakuja kuniua lini nikufe? Takataka ya serikali, kwenda huko Masiko na mapasta Masiko. Kwenda.
Unaona watu wangu? So huyo mama amejam completely. Na rumors zimeanza kutokea kwamba serikali inajaribu kumtafuta kabisa. Wanaweza muabduct ama wanaweza muabduct ama wanaweza fanya nini? Wanaweza amua kumweka ndani. Juu first of all they are now claiming that William Ruto hajaweza kupeana pesa pale 20 million Kenyan shillings hajaweza kupeana, eti alikuwa anapeana promise. So hiyo ni U-turn hawa viongozi wa kanisa la Jesus Winners Ministry wameweza kumake ili kupoteza evidence, ili tena kuchanganya Gen Zs wasiweze kwenda pale kuoccupy the church. Unaona watu wangu? And in this video guys, don't try to swipe it. Hii video ni mrefu na unaenda kujionea mambo mengi ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya. First of all guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena unaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kukutetea na kupigania siku ya leo ili ukaweze kuprosper kwa kila kitu ambacho unakifanya hapa nchini Kenya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, hii mambo yote inaletwa na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, wakati ambapo Raila Odinga ameanguka AUC, Raila Odinga amekuja na tuambia kwamba yeye anataka kufanya consultations. But the truth of the matter ni kwamba hakuna kitu Raila Odinga anajaribu kufanya consultation hapa nchini Kenya. Raila Odinga anajaribu kuplay na mind za watu juu tayari deal ishaivana.
Raila Odinga is going to work with William Ruto. So kitu ambacho Raila Odinga anajaribu kufanya ni kwamba kupoteza evidence. Anajaribu kuchanganya Wakenya. Unaona? Anajaribu kuchanganya Wakenya ili waseme ya kwamba hii place imekubali, hii place imekubali, ile place imekubali Raila Odinga kufanya na nani? Na William Samoei Arap Ruto. But ukweli wa mambo ni kwamba deal yao iko sealed. Unaona, ishakuwa accomplished. And now kuna statement ya Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kumake ambayo pia ilikuwa inapeana Kenyans hopes kwamba Raila Odinga anaweza kuwa ni mtu ambaye sio tapeli. But ukweli wa mambo, huyu jamaa ni tapeli. Sikiza.
Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Kwa sababu kama siyo hiyo shida, Kama siyo hiyo shida, hii factory leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Mtu ambaye hana, si mumeona vile mimi nimekimbizwa na mtu ambaye hana haja na kazi, Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine.
Unaona watu wangu? Na huyu ndo jamaa sasa ndo amekuwa too much kuliko hata William Samoei Arap Ruto. Juu anakula zaidi. Unaona watu wangu? Tuongee tu ukweli watu wangu, hakuna kuficha mambo. Juu Raila Odinga hajawahi taka kuongoza. Raila Odinga amekuwa akikula vizuri zaidi. Amekuwa akikula vizuri zaidi. Anadanganya wengine, wanaenda maandamano, lakini yeye ndo ana benefit zaidi. Unaona watu wangu? So hii story ishatokelezea. Unaona watu wangu? And that's why unaona William Ruto ako na courage kwamba in 2027 yeye bado ataingia uongozini because anajua Raila Odinga tayari deal yao ishaivana na Raila Odinga atamsupport. But now Kenyans wamejam, wanasema kwamba even if Raila Odinga akiingia pale wanaenda kumalizia hawa majamaa completely. Na hii story ya mambo ya makanisa, utakuja kuona kwamba Ezekiel Odero pia amejaribu kuingilia, and usisahau ya kwamba Ezekiel Odero few years ago utakuja kuona kwamba Ezekiel Odero pia alikuwa anapigwa vita zaidi na hii serikali. Juu alikuwa anasema ukweli. Unaona, anatoboa siri za serikali. So now Ezekiel Odero amepiga U-turn, now ana support kanisa, ana support now, ana support nani? Ana support William Samoei Arap Ruto. Na and very soon utakuja kuona kwamba William Ruto atakuwa anaelekea wapi? Kwa Ezekiel Odero. Sikiza mambo.
Leo kitambo ifike usiku nitakuwa na trend yani. Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10, ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nitatrend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa? Ati ni milioni 100 peke yake? Huyu mtu hafanyi biashara.
Is a billionaire. The billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea? Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia mnapotea. Sikudanganya.
Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki. Hapana, kama mnachukia mtu mchukie mtu, lakini msichukie presidency. Hakuna makofi New Life.
Unaona watu wangu, na ndo Kenyans wamejam completely. They are now slamming William Ruto na over 20 Kenyan million shillings ambazo zimeweza kuwa donated. Unaona watu wangu, sikiza mambo.
Mchungaji wa kanisa la Jesus Winners Ministry, Mchungaji Mwai ana trend Kasarani, ana trend asubuhi hii ya leo.
Kasarani.
Mchungaji amesema enough,
It's enough.
amesurrender na akasema enough.
Is he taking the money back?
No, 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 hajaongelea kuhusiana na pesa, anaambia Wakenya mnisamehe.
Nini asamee kwa sababu ya nini?
Amesalimiwa, anasema in my whole life, katika ministry yangu, katika huduma yangu, I have never, sijawahi kushuka, moyo wangu haujawahi kuvunjika namna hii.
Ndio.
Anasema nimesikia kama ambaye moyo wangu umenipasuka kabisa.
Okay.
Manake Wakenya walishare nambari yangu katika mitandao, na si yangu tu, ya bibi yangu pia.
Ndio. Okay.
Nimetumiwa over 5,000 text messages za matusi.
Na anajua
Over 5,000 katika line yake ya simu.
kwamba amesema Sunday watakuwa na occupy.
Na wakasema Wakenya, by the way, kwamba simu tu za kupigiwa, I cannot even make a call.
Ndio.
Haiwezi kupiga simu manake zinaingia tu, zinaingia tu. Anapigiwa simu anasema I can't even make a call anymore.
Okay.
My wife cannot make a call. We cannot text anyone. We cannot receive calls from important people. Our lines have been jammed by Kenyans. Amesema it's enough.
Okay.
So sasa hivi amenunua line mpya baada ya kuwa na line yake for 15 years.
Ndio.
Bibi yake pia amenunua line mpya. Wamesema pesa, by the way, hawakuachiwa na rais.
Okay.
Mpaka dakika hii hata shilingi hawana.
Hawajapata.
Hata shilingi moja.
At least ameclarify kwamba hawana pesa.
Hawana.
Hiyo siku hawakuachiwa bunda 20 million.
Wamesema hatujaachiwa hata shilingi moja.
Mchungaji Mwai hukuachiwa 20 million.
Amesema hiyo show ilikuwa live kwa internet. Kama kuna mtu aliona rais akitoa 20 million akimpatia, aseme.
Okay.
Hatujapewa pesa hata mpaka dakika hii hatujapokea chochote.
Alright.
So hatujui kama tutapata, lakini tutafuatilizia.
Kwa hivyo hela hana.
Hana hela.
At least that is clear.
Amesema atafuatilizia Pesa.
pesa.
Wakenya, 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 Wakenya. Hey, that's what's trending asubuhi ya leo.
So wanasema Sunday wasiende.
Eh?
Wasiende Sunday.
Wakenya hawamsikii. Wakenya hawamsikii kabisa. Lakini hizo lines ameziwacha.
Right.
Ana line mpya sasa hivi. Ame give up hizo lines, ana line mpya. So hata mkipiga, mkitext, amesema it's okay.
All right. We will consider.
Tena kwa mpigo zaidi, that's what's trending asubuhi hii ya leo.
Bilioni 100 na zaidi ilichukuliwa kutoka system ya SHA. Auditor General ameweza kuzungumza. Sijui sasa rais uongo gani ingine utaongezea. SHA is not working because you as a person, President William Ruto, did irregular procurement, na wewe mwenyewe ulisimama ili wizara ikifanya hiyo kazi ili uwe beneficiary wewe mwenyewe. Basi kama wabunge tulikuja hapa ili kwanza tukemee namna ambayo National Cohesion and Integration Commission wanavyofanya kazi. Tumeona jana mumeweza kutoa statement yenyu mkizungumzia aliyekuwa naibu wa rais ama naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, lakini kinachotushtua, hamuwezi kuongea wakati Mheshimiwa Dan Wanyama anazungumzia jamii moja. Hamuwezi kuzungumza na kumwandikia statement ama kumuuliza wakati Mheshimiwa Kaluma anasema jamii yao itabadilishwa na jamii nyingine. Iko watu wengi wanazungumzia mambo ya jamii zao, hamuoni. Lakini wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazungumza kuhusu watu ambao wamefinyiliwa na serikali, watu ambao Mheshimiwa Rais anapanga kuwatoa kwa nafasi zao za kikatiba kama vile Martha Koome Chief Justice, hapo mnazungumza. NCIC ni mpaka mtoe orodha yenu na mseme vile ambavyo nyinyi hufanya kazi.
Kwa nini muongeleshe Rigathi Gachagua na hamuwezi kuongelesha viongozi wengine ambao wako na matamshi ya kugawanya nchi kiasi cha kusema jamii moja itengwe kwa serikali hii ya William Ruto? Pia ni vizuri tuwaeleze kama kuna chochote mnataka kufanyia kiongozi yeyote, mharakishe sana. Lakini tutakuwa tukingojea watu wengi ambao wameweka matamshi tofauti kuhusu kugawanyisha nchi hii kwa misingi ya ukabila, wengine hata kwa dini. Mumeona hata wale wachache wa kutoka sehemu fulani walitaka hata kugawanya na kusema kwamba jamii za kutoka nje, aliens, waletwe Kenya na wako sawasawa. Kwa hivyo NCIC sisi tunawaeleza, tunangoja tuone criteria watatumia, na hivi karibuni tutapeana majina ya watu wametolewa kazini kwa misingi ya kabila yao. Kwa wiki zingine mbili tutatoa hayo majina ndio watueleze, na tutawaandikia barua rasmi watueleze kwa nini hawazungumzi wakati watu wanalengwa kwa sababu ya misingi ya ukabila. Nikimalizia, leo ni dhahiri shahiri Mheshimiwa Rais na serikali yake na Wizara ya Afya wamekiuka katiba, wamehujumu idara ya afya na walifanya kutenda ambaye ilikuwa ina ukora ndani yake, haikuwa sawasawa. Pia imeonekana bilioni 100 na zaidi ilichukuliwa kutoka system ya SHA. Auditor General ameweza kuzungumza. Sijui sasa rais, uongo gani ingine utaongezea? SHA is not working because you as a person, President William Ruto, did irregular procurement, na wewe mwenyewe ulisimama ili wizara ikifanya hiyo kazi ili uwe beneficiary wewe mwenyewe. Sasa we are very surprised that today President will have anything to tell you. He's saying SHA will work, SHA will work. SHA is not working because President William Ruto oversaw irregular procurement from the Auditor General, as she has confirmed this morning. And number two, the over 100 billion cannot be accounted for and was not part of the monies that have gone to treatment, and that money was swindled through a specific bank well known in Kenya.
Ile kitu imefikia mpasta wale wa pale Roysambu, Edward Mwai na bibi yake. Hey, wanaomba tu Mungu isahaulike, kwa sababu wacha nikwambie, I think washirika walileak namba ya simu ya Bishop na bibi yake. Mwai anasema namba ametumia for 15 years, imebidi aichome aitupe. Kwa sababu gani? We si alisalimiwa, si wamesalimiwa wakasalimika. Sasa yeye anasema kuwa president hakuna pesa aliacha huko. Yeye alikuja akapledge kuwa atatoa hiyo 20 million, lakini hakuacha. Although nasikia mpaka kuna Wakenya wameenda kotini kumforce kuwa hiyo pesa aisurrender na EACC kuwa ni proceeds of corruption. Wakenya, mara hii Kenya tutaiweka kwa mpango, Although hata kampeni bado ya kuoccupy kanisa yake bado iko, lakini Wakenya wameenda mpaka kotini kuambia koti hiyo 20 million alipatiwa airudishe kwa serikali through EACC cause ni proceed of corruption. We hapana.
Wacha tukue tu honest. Wacha tukue honest for the first time in our lives. Hii nchi inaweza kuwa inaongozwa na chizi. Hii nchi inaweza kuwa inaongozwa na chizi. Either ni chizi au sijui ni mchawi. I think ni chizi. Ni chizi tu, chizi, chizi, chizi. Na ukiingilia hapo TikTok umekuwa na those videos zenye zilikuwa zina trend. A lot of videos zenye yeye mwenyewe alikuwa anasema that no public servant should be allowed or will participate in harambees. Alafu anaweka hiyo video yake ya jana akiwa kwa Pastor Mwai akipeana pesa. But that is not the issue, because from William Ruto we know he's a master of double speak and deceit and all those things. But here's the thing. There is just something wrong with our leaders. See hata William Ruto too, but William Ruto is the head of all these things. There is no way unaweza toka Baringo pahali shule hakuna, watoto wanasomea chini ya mti, hakuna walimu, alafu upande ndege ukuje Nairobi udonate kwa kanisa, as in wewe mwenyewe umepledge 100 million Na unapeana 20 million on the spot. Do you know how much 20 million can change the situation yenye umeacha pale Baringo? Do you know how much 20 million ama 100 million, tuseme the pledge itself, yenye inaweza badilisha maisha, the education system, the empowerment of the children in Baringo? But for you it doesn't care. For you, you don't care, it doesn't matter. But we have a solution. For every action, there is a reaction. So we are going to set an example with Pastor Mwai and his church. Inaitwa sijui what, Jesus Ministry something. We are going to occupy that church on Sunday. And believe you me, Mwai's church will be the very last church to host and take money from William Ruto. We are going to occupy. Mimi ni msee wa Thika Road, by the way. Mimi ni msee wa Thika Road, by the way. We are going to occupy Pastor Mwai's church. And Pastor Mwai's church will set an example to any pastor, any religion, any church that will have even a thought, a dream of any kind of just taking money from William Ruto. Na hiyo kitu itakuwa a nightmare. Even the dream itself itakuwa might, the thought, even kujiliwaza tu itakuwa a nightmare. So let's make a date. Let's meet at Roysambu roundabout on Sunday. Tunataka kwenda kusalimia Pastor Mwai. Sawa sawa?